Kwani unanipenda?
Kupenda? Wewe nani amekwambia mimi nakupenda?
Macho yako yanadhihirisha kuwa unanipenda.
Hapana. Sikupendi kimapenzi, ila nakupenda kama rafiki yangu tu Kaulawa.
Sawa. Vizuri. Ila sasa swali ni moja tu. Una uhakika na unachokisema?
Inawezekanaje na Salma kugombania mwanamume mmoja?
Dada, mimi na Salma biashara bwana.
Ila
Ila Salma mimi ananiingilia kwa mapenzi yangu.
Amina, wewe mara unajua mapenzi ni nini? Wewe bado mdogo sana. Nakuuliza swali. Huyo kijana ushawahi kutembea naye?
Sitembea naye.
Ehe. Na kama hujatembea naye, basi naomba iwe mwanzo na mwisho.
Kwa nini dada?
Tukubaliane. Ukiweza mwachie Salma.
Mimi dada, sio rahisi mnavyofikiria.
Ndio. Kwa nini sio rahisi?
Yule kijana mimi nampenda sana. Kwa hiyo kumwachia Salma itakuwa uongo. Kwa nini? Salma kwa nini kutafuta mwanaume mwingine? Kwanza yule kaka isitoshe ni mtu ambaye anaishi mjini. Vijana mjini najua vizuri kwa sababu mwenyewe nimeishi huko.
Hata kama bwana.
Mimi cha kumshauri tu Salma angetafuta tu mwanaume hapa hapa kijijini, maana anawezana naye.
Mbona mdharau dadako? Kwa nini mdharau?
Yaani sijamdharau.
Ila
Yaani ndio ukweli kabisa dada.
ukweli upo wewe Amina. Eh?
Ningetafuta tu mwanaume wote mwingine hapa hapa kijijini.
Amina, usitaki kunichefua, umesikia? Usitaki kuniuzi. Amina. Salma ni mkubwa ni mdogo. Wote Salma akiolewa anajua ndoa ni nini. Wote ukiolewa sasa hivi mume utamfanyia nini? Wako utabebaje?
Kwa hiyo sababu ya udogo wangu ndio niseme nimwache mwanaume ninayempenda. Hata mimi nina moyo dada, napenda.
Kwa kuwa unatembea naye, naomba bwana kuanzia leo achana naye.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini. Hata Salma akifika nitamwambia hivyo hivyo. Yule mwanaume kuanzia leo, si wewe si Salma, sitaki kuwasikia tena. Hivyo dogo zangu, mtu unaamka asubuhi cha kwanza kusikia Amina Salma, Amina Salma. Nyie kina nani? Hapa kijijini kila mtu anazungumza nyinyi vibaya. Hamjisikii vibaya nyinyi? Hamjisikii haya? Amina, mbona dadako tuko hivyo sisi? Mdogo wangu, mimi sitaki kuongea sana. Amina, yule kijana hamjui anakokaa wapi. Hamjui mzazi wake, hamjui baba yake, haujui anaishi wapi. Katoka kwa mjini tukafika tu hapa. Nyinyi wote wawili mmeshinda kumganda. Eh? Unajua zao yule kijana? Anakaa wapi yule kijana mjui? Unaona sasa? Alikuwa jambazi anataka kukua, au atakuwa mchuna ngozi, atakuwa kuchuna ngozi. Eh? Wadogo zangu, msina kihehe hivyo. Sawa? Ndio tuwe na heshima. Wewe mheshimu mimi na mimi nikuheshimu wewe. Hapa kijijini wote tuna sifa hii moja. Watu fulani wazuri, watu fulani wazuri. Hata kama mwanamume mjini akikupenda, anakuja kukua hapa nyumbani anapiga hodi. Sio nyinyi mnachokifanya una barabarani huku kujitangaza. Una biashara unauza wewe?
hapana.
Kumbe nini shida yako? Wewe hulu kashiba wewe. Eh?
Dada, kwa nini nimekosea?
Umekosea. Kwani mnagombania mwanamume mmoja na Salma?
Sijamgombania dada.
Mimi sitaki. Kwa hiyo watoto wa kijijini watoto waongo.
Dada Salma tu ndo kaniingilia.
Amina. Usifanye ukanikachukia. Na sitaki ukajua upande wa pili nikoje. Sitaki. Ninachokuonya ndio kuzingatia. Kuanzia leo. Sitaki nikuone na yule mwanaume. Na wala Salma, sio peke yako mpaka Salma. Sitaki niwaone. Kama huwezi kunisikia mimi, hutaweza kumsikia mtu yoyote akiongea. Mama yuko wapi? Mimi kama mama, eh? Ninapoongea na wewe mdogo wangu napaswa unisikilize. Dada kaongea hiki ni kibaya, hiki dada kaongea ni kibaya au kizuri. Unataka kukifikiria. Lakini wewe umefikia hatua gombania mume na ndugu yako, hilo ni baya. Mama, tutakwenda wapi? Mimi sikia na dadako mwingine tunagombana siku moja. Nyinyi kama timu kijijini kweli? Sasa mimi nisikilize. Chukua mzigo mpeleke dadako. Na sasa hivyo kurudi. Na nisikie.
Umepitia kwa huyo jamaa. Amie nikikukuta hiyo miguu kwa halali yangu. Yaani ufanye haraka na urudi sasa hivi urudi. Ha! Jamani, nataka kumtia aibu na kunipanda kichwani. Kwa nini watoto? Hata huruma hawana.
Dadake Salma huyo.
Ndio mie huyo.
Za saa hizi?
Ah, salama vipi hali?
Salama. Yaani dada yangu, nashukuru Mungu hata nimekuta hapa.
Mm. Mhm.
Yaani hivi nimetoka kwako, nimekuta mlango umefungwa, nikaona bora ndugu zangu nyumbani, lakini kwa bahati nzuri tumekutana hapa.
Mm. Mm. Mm.
Dada yangu, nachokwambia, tabia anayofanya wadogo zako kwa kweli sio tabia mzuri, anawatia aibu hapa kijijini.
Mhm. Mm. Ah, niambie kuna nini tena kipi na kijijini hapa? Kijijini hapa kuna mtu haja kwao, kuna kipi? Ah, kipi tena?
Hivi Salma na Amina ni watu wa kumgombania mwanaume mmoja kweli? Tena mwanaume mwenyewe katoka zake huko mjini kaja hapa kijijini. Yaani wao na shoboshobo zao wamemwona mwanaume katoka mjini, handsome boys, wanataka wamgombanie, huyu apate huyu apate. Kwa kweli tabia hiyo sio mzuri. Yaani anawatia aibu nyie na sisi wenyewe pia anatutia aibu. Yaani kijiji kizima kila wakipita mtaani, Amina Salma, Amina Salma. Nikaona mimi ni mashoga zangu. Hicho kitu kinaniuma sana, nilikuwa kama ni rafiki yao. Wale wana dada zao, ngoja niende hapo nyumbani kwao nionane na dada zao niwaambie.
Teushi hapo hapo. Umeona sisi tunazika mikaa au tunazika mikorosho? Mwenye miziki ya korosho ni wewe peke yako.
Nini tena?
Mwenye limbukio wanaume kutoka mjini wewe peke yako. Asikuja kijijini ni nani? Kwa hiyo miguu yako tu miwili mpaka kwangu pana kuhusu wewe.
Dada.
Eh? Na unazungumza bado dogo zako na kuhusu nini wewe? Yako nayo yanasemaga ya kwako. Mpaka kwa msema Amina na Salma inakuhusu nini? Usiniharibie wadogo zangu. Na pia usiharibu sifa nyumbani kwetu. Sisi hatuko hivyo. Si mimi, si mdogo wangu Emi wala Amina wala Salma. Hatuko hivyo. Kama umewaona ungekuwa mdomo wako mrahisi, ungekuja nyumbani kwangu tena kwa heshima na hekima. Dada, kuna hiki na hiki na hiki. So barabarani kila mtu anatusikiliza na kijiji. Wajisikia raha. Tunatusikiza sisi hapo, mtenda vizuri. Fanya kwamba kijijini ya wenzako achana nayo. Hayakuhusu. Umesikia? Tena hayakuhusu vibaya sana.
Lakini mimi nimekuambia tu
Umeniambia ili iweje? Hauna nguo chafu kwa nyumbani kwako? Ile miguu yako usisugue. Eh? Kwa nini usiku katakata wewe? Kaoga utakate. Alafu kutoka hapo njoo waseme zangu vibaya. Umesikia? Tena mwanzo na mwisho. Tena siku nyingine usikarudia tena. Nitakukanyaga vibaya, nitakuacha vibaya mpaka ndugu zako wote watakutafuta.
vibao tena.
Tena usinijibu. Nitakuharibu haribu wewe. Mpaka familia yako itakusahau kama ni nani. Hivyo nije vizuri wewe. Uliza uambiwe. Tena uliza vizuri. Mwana wenzao usijua baya wewe ukago katakata wewe. Leo.
Shoga yangu, tatizo lako wewe mbona hupendi kuniamini? Yaani hutaki kuniamini kabisa.
Wewe unaongelea kweli sasa? Muda mwingine anabadilika badilika kama nini?
Sasa tulia shoga yangu. Bwana Kaulawa anakupenda sana.